Asilimia 25 hadi 40 ya Wakenya wanaoenda hospitalini kutibiwa wanaugua aina fulani ya ugonjwa wa afya ya kiakili. Takwimu hizo zimetolewa katika ripoti ya Tume ya Haki za Kibinadamu. Aidha, kati ya takriban magonjwa 200 ya kiakili, msongo wa mawazo ndio umewaathiri wengi hata zaidi. Na huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku hii, changamoto kubwa imekuwa ukosefu wa fedha za kutibu magonjwa haya, hali inayochangia wengi kutopata huduma za dharura. Aidha, swala la unyanyapaa kwa wagonjwa limekuwa changamoto kubwa zaidi.
Mental health, we are not doing surveillance of collecting routine statistics to track progress. So any figures that anybody gives you are either based on a small survey that was done in a small part of the country, or they are based on estimates by World Health Organization. We have developed a protocol to do the national survey, and what is missing is financing.
We need to build proper structures within the government to support all our youth, because that is our nation. The youth is the nation that we call Kenya. If we destroy them, if we allow this mental disease to destroy our youth, then we will not have a future of our country.